Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja maeneo ya Gongo la Mboto na lengo la kuja hapa tumekuja kwa ndugu yetu hapa Bwana Ramadhani. Maana hizi ndani ya siku mbili tatu alikuwa Muhimbili kutokana na hali yake ilikuwa imeongezeka zaidi. Nadhani hizo picha zake naonesha hapo, hii ndo hali ambayo alikuwa nao hospitalini Muhimbili, lakini Muhimbili amekaa kama wiki mbili hivi baada ya hali yake kidogo kukaa sawa, lakini akatoka Muhimbili. Na kutoka Muhimbili si kama aliruhusiwa, alitoka kwa sababu ya deni lake lilikopo kubwa sana, na hiyo walimwambia aondoke Muhimbili kwa sababu hawe tu anakuja kliniki kutokana na deni lake kuwa kubwa. Ana deni la nyuma ambayo anadaiwa liko kama milioni 1 hivi na laki kama 6 hivi, alafu na deni ambalo la juzi ambao ameenda Muhimbili sasa hivi anadaiwa milioni 1 na laki 3. Sasa tutaongea naye hali yake sasa hivi ipoje, na hata pia madawa ambazo amepewa Muhimbili, lakini kuna baadhi ya dawa nyingine pia zinapungua kwa sababu ananiambia uwezo tena wa kununua dawa nyingine sina, na naogopa tumbo lisije likarudi tena kwa hali ambayo nilikuwa nayo juzi. Habari yako Rama?
Salama.
Mzima?
Mzima, kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mungu hadi nikufikia hapa.
Ndio.
Maana hali nilikuwa nayo ilikuwa sio hali nzuri sana, hadi nimeenda hospitali nilikuwa vibaya sana. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu, naendelea vizuri mpaka saa hizi.
Na hiyo lilianza lini ile tumbo lako? Maana nakumbuka mara mwisho kuondoka hapa ulikopo kidogo hali yako si nzuri sana, lakini nikaja nikapigwa simu umeenda hospitalini moja kwa moja. Ni nini ambacho kilipelekea tumbo lako kuvimba sana?
Ni maji tu yalizidi kuongezeka tumboni, zidi kukosa dawa, uvimbe ukawa unazidi kujaa, ukiinuka asubuhi unakuta mwili unazidi kujaa maji. Kwa hiyo ukawa tu shida tu, ni changamoto tu ya nauli. Nilivyopata tu msaada ule wa kiasi kidogo cha pesa, nikaenda hospitali Muhimbili, ndio hivyo kupatiwa matibabu. Lakini ndio hivyo Muhimbili kwenyewe tumekaa, deni limekuwa kubwa, siku zenyewe likaa ni chache, lakini ukishangaa deni ni kubwa sana. Kwa hiyo wakabidi waniruhusu nirudi nyumbani kutokana na deni kubwa.
Kwa kutokana na deni Muhimbili na wakakuruhusu rudi nyumbani.
Wakaniambia tu unabidi urudi nyumbani, huo unaulizia kliniki kila Jumanne. Sasa ukishangaa kliniki yenyewe kila Jumanne unatakiwa 50,000, alafu shangaa hali yenyewe ngumu saa hizi, biashara yenyewe ninayofanya na kuanzia asubuhi hadi jioni hata 2,000 kuipata shida.
Unaumwa Ramadhani, lakini unafanya biashara. Kwa nini unafanya hivyo?
Tu ni nafanya biashara kutokana na kupata dawa. Maana kukaa bila kufanya biashara nakuta muda mwingine mazingira nyumbani magumu, chakula kinakosekana. Kwa hiyo ninachopata kule kidogoni kinatusaidia hata kula na wadogo zangu nyumbani.
Na biashara gani ambayo unafanya? Nakumbuka mara mwisho ulikuwa unaniambia unatembeza mayai, sasa hivi unafanya biashara gani?
Nipo tu hapo nashona tu viatu. Ndo kawaida nimetulia tu pale nashona viatu na mkaa wenyewe ndo hivyo nazingua, wateja hamna.
Una muda gani unashona viatu sasa hivi?
Tu na nimeanza jana, ila mkaa ni toka muda, lakini biashara ndo hivyo tu. Changamoto inakuwa ngumu kuanzia asubuhi hadi jioni, unaweza kupata 1,000, lakini mtu unajikaza, utafanyaje ukija kupiga hesabu? Unavyoona hapo dawa zenyewe ndio hizo nazo na zimeisha. Ninatakiwa tu hapo dawa. Kwa ninachoomba Watanzania tu wanisaidie kupata bima tu.
Bima ya afya. Haya sasa. Aliyekupa wazo la kushona viatu ni nani?
Ni mimi tu nimekaa nikajifunza mwenyewe. Changamoto ya hela ndio nafanya hivyo, nikapata kila kidogo nikaamua nikanunua sindano na uzi, nikaa sehemu nikishona nikipata 2,000 3,000 kunisaidia kwenye dawa. Na
Haya bwana mtazamaji wa DTV, kama unaona hapa hizi ni uzi hizi za kushonea viatu ndugu yetu ameenda kununua. Na hii nani moja inauzwa shilingi ngapi?
hiyo nimenunua 1,200.
1200. Kwa ina maana hizi umeamua kununua zako hizi mradi uanze biashara kushona nini? Viatu pamoja na sindano yake. Sasa Rahma, unajua kuna watu wengine wana mtaani wanasema ujihurumii kutokana na hali yako ilivyo, umetoka kuumwa hivi karibuni, una siku sijui kama sio 5 6 tangia umerudi nyumbani, na hali ulioondoka nayo hapa ilikuwa ni ngumu sana, ulivimba mwili mzima. Mtu akikuona sasa hivi na mara kwanza, yani anaweza kaona ni mtu wawili tofauti. Na hii hali ambayo unaenda tena mtaani unaanza tena kushona viatu, tangia umeanza kushona viatu umepata shilingi ngapi?
Tangia nianze tu nimepata shilingi 1,000, sio nimeanza jana, lakini sio ni sehemu ya kutembea tembea, ila Ni sehemu tu nilitulia sehemu moja, nimetulia tu nikiwa na wadogo zangu, nimetulia saloni pale. Kwa hiyo nakuwa tu napoteza muda, mteja kaja nashona kama hivyo, nikipata kiasi ndio hicho hicho kinanisaidia.
Unawaambia nini watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Mimi nachoambia Tanzania waendelee kunisaidia kupata bima na nipate msingi pia mkubwa, maanake msingi ni lazima kufanya biashara. Kukaa bila biashara itakuwa changamoto sana, kwa ajili dawa ni kununua mwenyewe, na ndio hivyo kliniki natakiwa 50,000 kila Jumanne. Kwa hiyo nachoomba Tanzania waendelee kunisaidia nipate bima.
Kwa ina maana leo ni Jumapili, kesho Jumatatu, kesho kutwa Jumanne. Jumanne atakuwa ende clinic.
Jumanne natakiwa kwenda kliniki, afu ukishangaa nauli yenyewe hamna. Nauli hamna, na ukienda kule lazima 50,000 itoke kwa ajili ya vipimo.
Kwa ajili ya vipimo. Kwa ina maana wewe umejipangaje? Ina maana hakuna hata kiasi chochote ambacho umekusanya cha kusema inaweza kukusaidia ukaenda clinic.
Hapa sina hata kiasi cha kwenda kliniki, yani hapa ndo changamoto ndo hivyo, yani nauli yenyewe hamna, hata ile hela ya kuendea kliniki, yani nafikiria kliniki naenda na nini? Hela yenyewe hamna, kwa hiyo ndo hivyo, kwa hiyo nawaza tu.
Na wewe unaamini sana kwenye kazi kwa sababu unaamini ukifanya kazi ndio itakusaidia kupata kununua vidonge vyako, itakusaidia pia kwenda kliniki kwa wakati kwenye kazi zako, na hilo ni kubwa sana. Jamani mtazamaji wa DTV, tuweze kumsapoti ndugu yetu huyu na Ramadhani kwa sababu anachokiamini yeye ni kwenye kazi, ndio unaona hataki kukaa hivi hivi bila kazi. Alienda kununua hizi uzi za kushonea viatu kwa ajili tu awe anafanya kazi imuingizie pesa mradi aweze kununua dawa. Na hospitalini ulivyoenda mara ya mwisho, kutokana na hiyo hali yako ambayo walikuona nayo, walikwambia chanzo ni nini ambacho kilipelekea mpaka kuwa na hali kama ile?
Hali tu waliniambia vyakula ninavyokula sitakiwi kula vyakula vyenye mafuta mengi. Kwa hiyo ndo hivyo niache kula vyakula, juisi kunywa, maji mengi. Kwa hiyo maji yani nakunywa kiasi ya kumezea dawa basi, na mchana kidogo. Hivyo hivyo jioni. Basi tu maisha yanaenda, lakini ndio hivyo ameniambia nisile vyakula vyenye mafuta.
Na wakati unaumwa, kuna mzazi wako wote ambaye au baba au mama walikuja kukuona au hata kupiga simu kukujulia hali au wewe kuongea nao kwenye simu?
Sijamuona mzazi kuja kuniona. Kwanza baba mwenyewe alishasema alishanisamehe kabisa.
Alishakusamehe kivipi?
Yeye alishasema tu hata nikifa basi.
Nani?
Baba.
Baba yako. Na kwa nini nakwambia maneno kama hayo, wewe ukishakufa basi?
Asiyejua mwenyewe ugumu wake tu wa maisha, hela hana za kunitibu ugonjwa huu, ndio maana akasema hivyo.
Alipokuambia neno kama hilo, wewe kama wewe ulijisikiaje na uliwaza nini haswa? Kwa nini baba ameniambia neno kama hili?
Kwanza lazima, kwa ajili neno kama hilo ni gumu sana, huwezi kumwambia mtoto wako kufa wakati je akipona baadaye ndio huyo atakuja kusaidia wewe, huwezi kujua mbeleni.
Na wewe huwaga unamsaidia babako?
Nitamsaidia kwa ajili mzazi ni mzazi. Kwa hiyo unakopona, unakofanikiwa lazima umsaidie kutokana na changamoto zake, lakini hivyo hivyo utakuja kumsaidia.
Huwa inakuuma kiasi gani kuona watu ambao labda wagonjwa uko na hospitalini, unaona wazazi wao wanakuja, wanawatembelea, wanamuona, wanamuona baba yake, wanamuona mama yake, wewe inakuuma kiasi gani?
Inauma kwa ajili wale wanatembelewa na wazazi wao, ukija kushangaa wewe huna mzazi anakuja kuangalia, yani inachosha sana.
Neno gani unaweza kumwambia, unaweza kuambia wazazi wako hapa?
Tu ninachopenda kuambia waendelee tu kuulizia hali yangu basi tu, lakini ukisema wakusaidie hela kwa kule walipo, kama baba alipo hawezi kupata hata hela ya kunitumia. Maana maisha yenyewe ni magumu sana, sehemu yenyewe anakaa kodi yenyewe ni ndogo, lakini kwa mwezi namshindwa. Sasa ni matatizo sana.
Lakini wewe una kinyongo na familia yako.
Mimi sina kinyongo.
Haya, wakumbushe tena watu wakusapoti kwenye nini na nini.
Mimi tu naomba Tanzania nisapoti kwenye bima na kupata msingi tu kwa sehemu moja. Waendelee tu kunisaidia, changamoto hizi ni za maisha, kila mtu atapitia.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia bwana Ramadhani hapa. Kikubwa haswa tuendelee kumsupport. Kauli ya babake kumwambia bwana mimi nimeshasamea hata akifa ni kauli mbaya sana kwa wazazi. Kwa mzazi alisema hivyo kwa sababu alisema ugonjwa wake Hawezi kumtibu. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsapoti Ramadhani. Hali ya maisha anayopitia ni magumu kidogo, na anafanya kazi si kama anapenda, anafanya kazi kwa ajili tu ya kuweza kupata hela ya kununua vidonge vyake, mradi tu asije akazidiwa. Na nimeonyesha clip yake ya kwanza hapo mara ya kwanza alipokuwa hospitalini, lakini pia tuendelee kumsupport asije akafikiwa kuwa na hali kama hii ambayo imemfikia, ambapo mpaka anapelekwa hospitalini anashindwa mtu wa kumhudumia kule hospitalini. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu Ramadhani. Ukiwa na chochote kitu unaweza kumtumia, namba yake ya simu inapita hapo chini, mtumie. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, msupporti ndugu yetu aweze kupata tu pesa kwa ajili ya kuweza kununua dawa yake. Ndio nami kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.